Of course Ayo TV na millardayo.com leo tumetembelea katika kijiji cha Igange ambako kinapatikana katika kata ya Tumbi, manispaa ya Tabora. Lakini Tabora ndiko zile kura tatu za kupigania uhuru zilianzia hapa na zilipigwa hapa. Lakini vile vile Tabora ndiko msamiati Ikulu ulianzia hapa hapa Tabora. Lakini vile vile ilianza na ule wimbo wa Tanu ya Jenga Nchi. Kwa hiyo walikuwa wanaimba lugha wa hapa Tabora. Lakini kwa historia leo na kupeleka katika mlima huu wa maajabu ambako ndugu yetu Nuru Rashid Lugina anaishi. Mlima huu kuna nyumba ambayo imejengwa na Bwana Nuru. Nyumba ina vyumba vinne, lakini vile vile fahamu paa lake ni jiwe, lakini ndani pia vyumba vile vina mgawanyo, lile jiwe limepasuliwa, kwa ni sehemu ya pango ambayo ina vyumba vinne na sebure mbili. Yani sebure moja ni kwa ajili ya kukaa na nyingine ni kwa ajili ya kuandalia chakula na mambo mengine. Lakini kingine zaidi ni kwamba kuna wanyama hatari ikiwemo chui, fisi na nyoka wanaishi katika eneo hili, lakini yeye anaweza kwa control na kuishi nao katika hali ya usalama kabisa. Pengine na wewe utavutiwa kuja huku. Itazame kupitia Ayo TV na millardayo.com. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Ni kwamba hapa nilielekezwa na viumbe ambavyo vilinichukua siku 21. Unaona, ndani ya kunichukua ndani ya siku 21, hiyo siku ya 21 niweza nikatolewa katika mlima huu, na ndipo pale nikaelekezwa mambo mengi na hatua moja baada ya nyingine. Basi hapa niliamua kukaa tayari na familia pia kwa ujumla ikanifuata na nikawa na familia yangu nikiishi nayo hapa.
Ni viumbe gani hivi ambavyo vilikufuata pengine tufahamu?
Sisi asili yetu tunaamini sana Waafrika tulikuwa na vitu vinaitwa nini? Mizimu. Yaani mizimu ni viumbe ambavyo visivyoonekana. Unaona, lakini vinaishi katika ulimwengu usiofanya nini? Usionekana.
Una miaka mingapi huko huko?
Sasa hizi takriban miaka 9 sasa niko hapa.
Baada ya kufika hapa, kuna vitu gani ambavyo vya asili ambavyo viko katika eneo hili na haviwezi kuonekana katika maeneo mengine?
Mfano kama mti ambao umenanihi uliopasua jabali kubwa na lile jabali likapasuka kabisa. Unaona, mkuki uliochoma kwenye jiwe kwenye jabali na ukazama, mtu hawezi kufanya nini? Kupapata sehemu nyingine. Unaona, michoro kama hii, unaona, sio rahisi sana mtu kufanya nini? Kuiona, lakini hapa vinapatikana katika uhalisia wote.
Wanyama gani ambao ulikuta wanaishi katika maeneo haya?
Pale palikuwa na chui, unaona, alafu kuna sehemu mbele pale kulikuwa na fisi. Au fisi mpaka saizi wako kwenye mlima hapo pale Ufunga. Sasa hivi wamo mle kwenye pango. Sababu jinsi tunavyoweza kuishi hatuwezi tukakaa na viumbe tena mbalimbali ambao kama fisi, chui sasa hivi wako katika mlima kwa kule juu. Wao wanatembea, yani hawana sehemu maalum, yani kwa sababu hapa ni mapango, yani mlima huu una majabali mapango mengi sana. Kwa hiyo na wenyewe wanapenda kuishi juu. Unaona, kwenye mapango kama juu hivyo. Mfano kama hivi humu ndani ukiingia kuna sehemu ambayo unaweza ukakuta kuna sehemu ambayo huwa anapenda kukaa na yeye. Mnaweza tukaingilia kwa hivi, bahati nzuri unaweza tukamkuta au tusimkute.
Sasa kwa sababu chui tunamfahamu, chui ni mkorofi. Chui si kwamba anapatana na binadamu. Inawezaje sasa wewe kwamba unaweza ukamcontrol na ukaishi naye?
Wale hamna shida. Mimi pindi nikiwa na mdogo wangu na mzee mmoja anaitwa alishafariki, lakini yule kuna sehemu alitupelekaga. Unaona, tukafika tukaingia tukakutana na chui. Sasa yule chui nikamchokoza mimi, mdogo wangu akawa amenikimbia. Yule chui mimi nilikaa naye mpaka karibu masaa 4 au 5 hivi. Tunaangaliana, anainuka, anakuja, anasogea, unaona, wala hajanizuru. Mpaka
Yaani ina maana kwamba anakuja kwa ukali kabisa alafu na huko.
Umetulia. Unaona, yule mzee aliniambia usikimbie wala usiwe na hofu yoyote. Ananiambia mnapoingia mle ndani mtakachokutana nacho msikiogope. Unaona, mdogo wangu yeye akaogopa akakimbia. Lakini mimi nilikaa naye karibu masaa 4 au 5 hivi, wala hakunizuru.
Na hata kama tukienda sasa hivi hakuna.
Hamna shida kabisa. Yaani tukikutana naye hamna tabu, sababu wale huwa wanataka tu mchokoze, lakini usipomchokoza Sidhani kama naweza kukuletea shida tena.
Tofauti na kufika na kuishi na kuongozwa, historia kabisa inasemaje kuhusiana na ile eneo?
Huu mlima waliutambua ni mlima wa maajabu zaidi. Unaona hapa zamani nyuma sana pale kabla sijaja hapa kulikuwa na wazungu wanakuja na kutoka. Ina maana wenyeji walikuwa wakifika wakiwaelekeza, wakiulizwa sehemu ya mlima wa maajabu ni wapi, wanawapeleka, wakiwafikisha wanaambiwa hapa asanteni, rudini. Basi wanawaona tu saa wanapokuja, lakini wanapoondoka hawaoni. Unaona, kwa sababu wao ni kwamba halisia ya jambo walikuwa wanakuwa wanalifahamu, kwa sababu walikuwa wamekaa sana na mababu zetu na kila kitu, na kule kunakuwa na historia mbalimbali. Kwa hiyo wanafuata historia, na hizo historia ndio zinawafanya wanakuja kuziangalia, wanakuja wanafanya mambo yao, alafu baadaye wanafanya nini? Wanarudi. Kwa hiyo vile vyetu wanavigeuza viwe vya kwao. Lakini tangu nilivyokuja hapa wale wazungu hawajaja tena. Na huu mlima walikuwa na uogopa, ni mlima wa maajabu. Na maana mtu alikuwa akienda tofauti, walikuwa wanapotea hapa. Na walikuwa kiingia humo hawawezi kutoka mpaka hata siku mbili, siku tatu. Na watu wengi wanauogopa na kuheshimu mlima, ni kwamba ni mlima wa maajabu. Na wakauita mlima nini? Wa maajabu huu. Maajabu ni kama haya, kuchoma kwenye jiwe, unaona, kupasua jabali, michoro. Maajabu ni mengi sana.
Okay, na tangu umekuja hapo umewahi kusikia mtu kaja kapotea tu hapa bila wewe kujua na baadaye ukaja ukagundua?
Ndio hapa kuna mama mmoja Christina, yeye alipotea na mpaka leo alihama moja kwa moja.
Lakini alipatikana.
Alipatikana baada ya siku mbili ya tatu alitoka.
Maeneo mengine huwa tunaona kwamba mtu anapokuwa kwenye maeneo haya anaweza akaandika kitabu ama akaandika jambo la kihistoria ama picha za kihistoria ambazo zinaweza zikawa zinapatikana katika maeneo haya ili siku zijazo huenda ikawa ni sehemu ya utalii. Kwako wewe umefanya kitu gani ambacho kinaweza kikamfanya mtu akakiona akavutiwa kuja kutazama eneo hili?
Kama vile nyumba hiyo ya kwangu, hiyo nyumba yetu hapo nyumbani na familia hii kwa ujumla, ni nyumba ambayo inaleta kwamba tuna uwezo wa mtu akaja akaangalia mazingira tunayoishi. Unaona mlima pia huwa kwetu, ina maana wanaweza kaja wakafika wakaangalia, na hata serikali ikafika ikatengeneza mambo mbalimbali, ikabidi kipindi watu wakawa wanakuja kuangalia na kujiendeleza katika Uafrika. Yaani swala la kitabu ni muhimu sana kwa sababu ni historia zetu. Na ndio toka mwanzo nilikuwa nikizungumza na sisi tungekuwa tunaandika vitu kama kumbukumbu, nadhani kila jambo lingekuwa liko wazi zaidi, na sisi wangekuwa nasoma habari zetu, unaona, wangekuwa na angalia habari zetu. Na saizi wanatakiwa watu waone habari zetu, watu wasome habari zetu, na sisi zisonge mbele na vizazi vizazi na vizazi, ili waende wanapata kumbukumbu zao na kutambua kule walikotoka. Na ndio hivyo.
Katika mazingira haya hali ya usalama ikoje na wanyama pamoja na wadudu wakali?
Hali ya kiusalama ni nzuri. Wale wadudu kama nyoka na nini na wanyama wengineo ni kwamba wana akili timamu sana. Yaani yule anatambua kwa kwamba ukiwa na nia ya kumzuru anatambua huyu kwamba ni adui, lakini ukitulia katika mwelekeo haiwezi kuwa shida.
Kuna muda maalum ambao mtu anatakiwa kuja huku kwa ajili ya kuweza kutazama na kuona historia hii?
Ni muda wote, ni muda wote. Labda mida mingine unaweza ukafika sehemu ukakuta kitu kingine hakipo.
Umezungumzia nyumba. Nyumba yako ina vitu gani vya kipekee sana ambavyo mtu anaweza akavutiwa au akahisi kwamba sasa labda pale ni pa kwenda kutembelea?
Sasa mfano paa lake sio la bati. Paa lake ni jiwe, unaona. Alafu kuta zake zile zilizoshikilia sio kwamba ni za nini, ni za jiwe tena. Pia ni kitu ambacho kama hicho unakiona.
Ni nyumba tu ya kawaida ambayo ina vyumba vya kuishi au?
Hiyo ni nyumba ya kawaida kwa sababu juu kuna paa la mawe na chini kuta zake za mawe, ila ndani zimekatwa, unaona, ili kupata vyumba. Huwezi ukaliacha tu jumba kama holi.
Pasipo na chumba inakuwa haifai kabisa.
Ni nyumba ya vyumba vingapi?
Ile 4 na 5 cha jiko.
Ilikuwaje sasa mpaka ukaweza kupasua na kupata hivyo vyumba vya kuishi?
Akili tu.